Sawa, wiki iliyopita bana ilikuwa ni siku ya kuheshimishwa Mr Nice. Wale wanangu wa TBT tumekuwa enzi za miaka ya 90 na nadhani tunakuwa tunafahamiana vizuri. Ngoma kama Kikulacho, Shangilia, Shangilia Wewe, si ngoma kama majina nimesahau, lakini kwenye upande wa nyimbo nakumbuka vizuri. Mr Nice ni mmoja kati ya wasanii ambao waliibeba Bongo Flava na bado wanaendelea kuibeba, na last week Ijumaa ilikuwa ni siku ya kuheshimishwa kwa Mr Nice. Na uzuri ni kwamba tuko na Oscar Oscar ambaye alikuwepo pale kwa sababu yeye ni mdau na mpenzi wa mziki wa Mr Nice, akaamua bora mzungumzie kwa uchache.
Nadhani nchi yetu imewahi kuwa na kina Diamonds wawili. Diamond wa kwanza kwenye Bongo Flava ya Tanzania alikuwa ni Mr. Nice, na Diamond wa pili ndio huyu Nasibu Abdul. Muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana umeanza kutengeneza pesa, isipokuwa wachache ndio walikuwa wananufaika, wenye uwezo mkubwa wa kutengeneza hizo pesa, na moja kati ya wasanii ambao walitumia vipaji vyao kuweza kutengeneza pesa nyingi sana alikuwa ni Mr. Nice. I'm sure kabla ya kina Diamond na kizazi hiki, role model wa wasanii wengi wa Bongo Flava na hasa wanaoimba anapaswa kuwa Mr. Nice. Watu wa hip hop utakwenda kwa kina Sugu, kina Professor J, kina Mwana FA, kina Fid Q, kina Joh Makini na watu wa mtindo huo, lakini wasanii wanaoimba kwenye Bongo Flava, role model wa kwanza kabisa alipaswa kuwa Mr. Nice. Huyu ndio Diamond wa kwanza kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nikisikia kuna show ya Mr. Nice ni kama naenda kwenye show ya Diamond wa kizazi kile. Leo mimi nimetua kutoka Abidjan. Nimetoka moja kwa moja airport na kwenda kupumzika nyumbani, nikawa najua nikiamka tu lazima nije kwenye show ya Mr. Nice, and that's why unaniona niko hapa.
Sawa, labda kwa uelewa wako wa mziki, kwa sababu upo kwenye media muda mrefu sana, labda unaona kwa sasa hivi vijana wa sasa hivi wanataka kujifunza kipi kutoka kwa Mr Nice?
Kwa bahati mbaya sana, siku za nyuma mziki ulikuwa unahitaji kipaji, mtu awe very talented na nini kuweza kutoboa. Lakini kwa sasa, kwa mtazamo wangu, muziki hauhitaji tu kipaji. Yaani kipaji peke yake, kama saizi una kipaji na hauna pesa, acha kuimba, kwa sababu you'll go nowhere. Muziki wa sasa unataka investment kubwa. Wako vijana wengi sana wako mtaani, wana vipaji vikubwa. Ukisikia midundo ambayo imetengenezwa huko nje, midundo ambayo ina hit ni ya hatari yani. Lakini mziki wa sasa hivi tofauti yake ni hiyo moja tu. Mziki huu unahitaji investment kubwa kuliko kipaji. Ndio maana tuna sehemu kubwa ya wasanii ambao they are not that much talented, lakini they are running the game.
Okay, kwa kuwa tuko na mtu ambaye anahusika na mambo ya michezo sasa tukasema okay, na uzuri ni kwamba alikuwa mmoja kati ya watu ambao waliochaguliwa kwenye upande wa kuhamasisha timu na alienda Ivory Coast kuangalia michuano ya AFCON, na kwa sababu Watanzania hatukufuzu kwenye zile top 16, okay, anatoa ushauri nini kitu gani kifanyike kwenye upande wa next time kama tukishiriki tena, kitu gani ambacho cha kuangalia wachezaji wafanye nini, lakini kama taifa ni kitu gani kifanyike.
Kwanza, mimi ni muumini mkubwa sana kwenye timu ya taifa kuhusisha raia wa nchi husika. Kama kuna reforms ambazo ningeweza kupropose kwa shirikisho la soka duniani FIFA, ni kwamba when it comes to national team, makocha wawe wazawa, mameneja wawe wazawa, madaktari wawe wazawa, wachezaji ni wazawa as usual, ili ilete ile sense of nationality. Tumetazama timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, sio kwa ubaya, lakini kocha wetu wa kigeni ametuangusha. Amekuwa na interest zake nyingi kuliko kuwa na interest za timu yetu ya taifa. Tunao makocha wengi wa kigeni ambao wamewahi kufanya mambo makubwa kwenye taifa letu. And by the way, mara tatu zote ambazo tumefuzu kwa AFCON, waliotufanya tufuzu wamekuwa ni makocha wa kigeni. Lakini kwa sababu bado taratibu zetu na kanuni zinaruhusu kuhaya makocha wa kigeni kuja kufanya kazi kwenye timu zetu za taifa, kwa Tanzania, ushauri wangu kwa nilichokiona kwenye timu yetu, tunahitaji kuwa na kocha mkuu na kocha msaidizi wazawa. Halafu hao wageni tunaowaleta wawe wataalamu ambao ni wasaidizi wa makocha wetu wazawa ambao wanalinda interest za taifa letu. Ukiwa na kocha mkuu na kocha msaidizi wazawa, Tafuta kocha wa magolikipa mtaalamu kabisa aliyebobea wa kigeni, mlete mwajiri. Tafuta kocha wa strikers aliyebobea kabisa, mwajiri pale. Unanielewa? Na kwenye maeneo yote, kocha wa fiziki kwa wachezaji na maeneo mengine yote. Yule Erik ten Hag watu wanamuona pale Manchester United, nyuma yake ana wasaidizi kama 20. Mikel Arteta yuko Arsenal, nyuma yake ana wasaidizi zaidi ya 10. Wenzetu wanaweki kwenye mtindo huo. Kwa hiyo kwenye suala la national team, cha kwanza mimi ningetaka tulinde utaifa wetu. Tulikuwa wakati tumefuzu mara mwisho tulikuwa na kocha Emmanuel Amunike. Na hapa tulienda kwa kuna sarakasi nyingi sana. Tunahitaji kuwa na kocha mzawa na msaidizi wake mzawa, halafu tuweke wataalamu hawa wa kigeni ambao tunaamini wana ujuzi mkubwa pengine na exposure kubwa kuliko makocha wetu wa ndani, ili wao kazi yao iwe ni kuwafanyia briefing makocha wetu wazawa. Kocha mkuu, mimi ni kocha strikers, nimetrain strikers, nadhani Mbwana Samatta atatufaa kwenye mechi hii. Kocha mkuu na kocha msaidizi ndio waamue kama watu wa mwisho. Kocha mkuu mimi nimetrain magolikipa. Katika training nilizofanya sessions za kwangu, Aishi Manula anastahili kwa goalkeeper, tuanzie kwenye mechi hii. Anamwambia kocha mkuu, alafu kocha mkuu ndo anafanya maamuzi. Kwa kwenye national team hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili,
Labda pia hawa waliopo nyumbani hawana tekniki nzuri za kuweza kuiweza kuipeperusha bendera, labda kuifanya timu kuwa kubwa.
na waheshimu sana makocha wetu wa kigeni, na wamekuwa na impact kubwa sana, na wengine wana background na historia kubwa, profile kubwa ya kushinda mataji mengi makubwa ambayo makocha wetu wazawa wengi hawajashinda. Lakini kuna namna ambavyo uzalendo unakosekana kwa makocha wa kigeni kwenye timu yetu ya taifa. Ndio maana duniani tangu kombe la dunia lianze kuchezwa hakuna kocha wa kigeni amewahi kushinda kombe la dunia. Miaka yote wanaoshinda kombe la dunia ni makocha wazawa wa mataifa husika. Kwa hiyo sio vibaya kuwa na makocha wa kigeni, lakini if you ask me, kuleta uzalendo na kuprotect interest za nchi, na shauri tuwe na kocha mkuu na kocha msaidizi wazawa, halafu tuwawekee nyuma wataalamu wengine wa kigeni ambao hawa wanafanya kazi za kiufundi, wanawarahisishia hawa mabosi wa timu. That's my opinion. Cha pili, tutapiga kelele zote, tutaruka, tutabinuka sarakasi. Sisi hatuna quality players wa kushindana kwenye AFCON na kuweza kutoa kikombe na kuweza kufika hatua kubwa. Sehemu kubwa ambayo wenzetu wanatupiga bao ni kuwa na wachezaji wengi wanaocheza soka barani Ulaya. Kucheza soka barani Ulaya sio issue ya taifa tu, sio issue ya vilabu tu, sio issue ya sera, ni issue za mentality mpaka za wachezaji wenyewe. Kwa Tanzania, kwa bahati mbaya sana, wenzetu wa Kenya sio kwenye mpira. Hata leo zikitangazwa nafasi za walimu, madaktari wanahitajika waende kufanya kazi Ureno. Sehemu kubwa ya madaktari wa Kitanzania waoga, sehemu kubwa ya walimu wa Tanzania waoga, wanaogopa kwenda nje kwa sababu sisi hatujaandaliwa kwenda kuishi nje. Ndio maana hata wachezaji wa mpira wetu wakipata nafasi ya kwenda Ulaya, dakika 2 tu watarudi hapa nyumbani. Very exceptional kumuona mtu kama Mbwana Samatta ameweza kumaintain. Wenzetu wametupiga bao kwa sababu wachezaji wao hawawazi soka la ndani, wanaweza kwenda kucheza nje. Akienda Ufaransa, akienda Ubelgiji, hata kama ni ligi daraja la pili, daraja la kwanza, akirudi kwenye national team ana exposure, ana experience, ana quality ya kwenda kushindana na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tusidanganyane, lazima tukae chini tuanze kuseti msingi upya. Watanzania wengi waoga kwenda nje ya nchi. Mtu anaweza akawa na masters degree, ukimwambia hata aende Namibia anaogopa, yani hajui pa kufikia, hajui kwamba anaweza akaenda online akabuku ticket, akakata tiketi ya ndege akaenda na ana masters. Kwa hiyo wachezaji saa nyingine unawalaumu bure tu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia ni pale ambapo tuta change mindset, tupate wachezaji wengi ambao wataenda kucheza kwenye ligi bora kuliko ligi ya kwetu, wacheze kwenye mataifa makubwa, wakirudi kwenye national team watakuja kuongeza nguvu. Sasa hivi kuna namna ambavyo serikali na TFF kwa kushirikiana wanafanya mchakato wa kupata wachezaji wenye asili ya Tanzania kuja kutumikia taifa letu. Tunaweza tukaenda mbele zaidi. Sometimes sio tu wachezaji wenye asili, Wanaweza wakawa hawana asili lakini wana quality ya kupigania taifa letu. Mataifa makubwa yanafanya hivyo, itakuwa sisi tunaweza tukafanya hivyo na tukasogea.
Mimi nadhani
Mmoja kati ya watu ambao walihudhuria siku ambapo Mr Nice anaheshimishwa kwenye stage la Bongo Flava Honors ni Mheshimiwa Mbowe. Huyu ni mwenyekiti wa kutoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hapa anatueleza ni jinsi gani anamfahamu Mr Nice.
Mr. Nice ni mwanamuziki katika kundi moja na kina Sugu ambao walianza muziki wa Bongo Flava miaka hiyo ya nyuma. Na mimi binafsi nilikuwa sehemu ya kuutunza muziki wa Bongo Flava kwa sababu wasanii wote hao walikulia katika klabu yangu ilikuwa inaitwa Billicanas. Kwa hiyo hawa kina Nice, kina Mr. Two, Sugu na wengine wengi walikuwa ni vijana wa Billicanas ambao walikuza vipaji vyao kupitia ule ukumbi wa Billicana ambayo ilikuwepo wakati huo. Kwa hiyo ni msanii mzuri, ni msanii aliyekuwa na sifa nyingi, ni msanii ambaye aliimba nyimbo nyingi ambazo hata mpaka leo unaona bado zina test, zinakubalika, zinachezeka, zinafurahiwa. Kwa hiyo Mr. Nice ni msanii legend kwa kweli, kama walivyokuwa wenzake kina Sugu. Kwa hiyo tunampongeza kwa hatua hii na tunawapongeza kwa kuja tena kukumbuka kwamba enzi zao wanaweza kazi enzi katika enzi hizi za vijana wapya, wakaweza vile vile kuchanganya, wakablend mziki wa zamani na mziki wa sasa kupata kitu kizuri zaidi.
Baada ya performance kali kutoka kwa Mr Nice, na hapa Mheshimiwa Mbowe anamuelezea na anaelezea kwa ujumla performance ilikuwaje yeye ambao waliliona.
Bado ana uwezo mkubwa wa music, bado ana uwezo mkubwa sana wa music, sauti yake bado ni ile ile, ana uwezo mkubwa wa kucheza na kuimba wakati huo huo kwa muda mrefu, bado yuko very stable na very strong. I'm impressed, nimefurahi. Ndiyo.
Kitu gani labda unampongeza kwa hichi ambacho wanacho leo amekuja kutuonesha hapa, na wengi walitarajia ba Mr Nice yule ataperform hapa haitakuwa kama ile Mr Nice. Unaweza kumwambia kitu gani?
Hapana, mtu ambaye si wasanii, the older they grow, yani wanapozidi kuwa watu wazima zaidi, wanazidi kumachua zaidi na wanakuwa stable zaidi. Wanaweza wakakosa mbwembwe za ujana na za, ujana ni moto, wanaweza wakakosa mbwembwe hizo, lakini in terms of maturity, sense, logic, wanakuwa wako vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafikiri Mr. Nice ameonyesha kwa wengi kwamba kwanza na appreciate, ni mara nyingi amesema asante, asante, asante kwa kila mmoja, anasema asante, asante, asante. Ni jambo jema sana. Wasanii mara nyingi wana tabia ya kujinyanyua mabega, kuto kujishusha, lakini yeye ameonekana ku appreciate kwamba watu wamemtambua, wamemwalika, wamemuita, amekuja kuperform, ameonyesha ku appreciate sana, ambalo ni jambo jema.
Sawa, labda katika nyimbo zote za Mr Nice ni ipi kwako ni favorite sana na natamani tungepata taradha kidogo tu kutoka Mheshimiwa Mbowe akiimba kidogo tu kupitia yule upendo, nyimbo pendwa kutoka kwa Mr Nice.
Kidalipo.
Twende kidogo Kidalimpo.
Sio.
Bana, ni hayo tu kupitia 255 The Motherland. Sasa hivi ni time ya kuelekea kwenye Connect kuangalia mambele kuna vitu gani ambavyo vinaendelea.